Tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumie linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Ukiwa ni mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali, karibu sana ewe mtazamaji wa Raylisha Online TV ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado pia nikwambie karibu, endelea kufanya hivyo, bonyeza kengele yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa hizi mbalimbali zenye uchambuzi wa kina, taarifa na maoni ndani yake kupitia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana nikujuze taarifa hizi kwa kina, ikiwa ni sehemu mojawapo pia tulivu zaidi kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe channel yetu moja kwa moja, ikiwa pia ni sehemu mojawapo ya wewe kuweza kupokea taarifa hizi mbalimbali. Ni taarifa kuhusiana na Amber Ruthy ambaye ni baada ya kusota rumande kwa siku 25, takriban siku 25, hatimaye msanii huyo Rufia Abubakar maarufu kama Amber Ruthy na mpenzi wake Said Bakar wamedhaminiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Amber Ruthy na Said Bakar walifikishwa mahakamani hapo Novemba 2, 2018 wakiwa wanakabiliwa na kosa la kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Hii ni Novemba, ilikuwa ni Novemba 2, 2018, leo ikiwa ni Novemba 27, ni siku 25 ambazo wameweza kusota rumande. Mbali na Amber Ruthy na Said Bakari ambao walishindwa kudhaminiwa kwa mara ya tatu mfululizo, mshtakiwa mwingine ni James Charles maarufu kama James Delicious ambaye yeye alidhaminiwa. Mchungaji na wa mitume na maaskofu Tanzania wa kanisa la Emmaus Bible Church Pentecoste Daudi Mashimo ndiye aliyewadhamini wasanii hao, lakini pia ikiwemo katika taarifa hii wengi walikuwa wakizungumza huku akijiuliza kwamba waliowapa udhamini hawa ni wakina nani? Huyu aliyetajwa hapa ni mchungaji wa mitume na maaskofu Tanzania kanisa la Emmaus Bible Church Pentecost Daudi Mashimo ambaye pia ndio ambaye ametajwa kama aliyewadhamini, na moja kwa moja wameweza kupata udhamini sasa na watakuwa nje kwa udhamini ambao wameweza kuwekewa. Sasa yote kwa yote, siku 25 ambazo amesota rumande, lipo la kujifunza kwa baadhi ya watu. Sio kana kwamba kesi imeisha, lakini lipo la kujifunza kwa siku hizo 25. Naamini imekuwa ni somo kubwa kwa baadhi ya watu ambao wana mienendo ama njia kama hizi ambazo wanazipitia. Sijui kama ni somo kwa moja kwa moja kwa ambao ni wahusika au ni somo kwa ambao walitarajia kufanya hili, lakini moja kwa moja kupitia Raylisha Online TV tumekuletea taarifa hii kwa undani zaidi, na moja kwa moja tumekuwa tukuletea mwendelezo wa taarifa hizi namna ambavyo zinakuwa zikienda, lakini tutaendelea kujuza pia kwamba imekuwaje na ni yapi yanaendelea baada ya mdhamana ambao ameweza kupata, masharti ya mdhamana ni yapi na mengine mengi kupitia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, endelea kutufuatilia. We live, we love.